Nyinyi nyote mnajua Sakaja ni kijana yangu kabisa kabisa. Na when I said siku ya Labor Day ya kwamba mnipatie huyo kijana kama senator, you did it. He's my boy. When the father retired, he left him behind. He left him under our care. Wakati mtu anaposimama kwa television akichapa huyo kijana, mtu wa kwanza kusikia uchungu ni baba yake. Na nitajaribu sana kujirestrain. I will try kujirestrain. Lakini mtu amwambie the father is not happy.
Katika Kenya yetu mfanyikazi namba 1 ni rais, na mfanyikazi namba 1 katika Nairobi ni governor wa Nairobi. Na hii ningelitaka Bwana Secretary General usikie na utusaidie. Wewe ulinisaidia nikawa meya wa Nairobi. Sakaja alichaguliwa kama governor Nairobi mchana na akatangazwa mchana na akaapishwa mchana. Apewe nafasi yake ya kufanya kazi. Yeye hakuzaliwa, haku apply kuzaliwa kabila fulani ndiye akuwe gavana. Yeye amechaguliwa, apewe heshima zake. Hii ofisi kufanya kazi ni ngumu, wale hawajui. Mimi nimehudumu hapo, haulali, hauwezi hata ota. Mambo ni makubwa. Kwa hivyo ningeomba Bwana Atwoli na viongozi wetu wa Azimio wako hapa, waziri kwa hapa, Sakaja apewe nafasi yake. Ni mwaka mmoja tu na nusu, hata haijafika, wameanza kumsukuma leo hii leo hii hii, hatafanya kazi. Wangoje 2027 wampe nafasi yake ahudumu kama gavana, na sisi tumsupport kama wana Nairobi, tuone mabadiliko yale yako. Hata nasikia wengine akisema yeye ndiye ameleta hii mafuriko. Mafuriko sio yeye, mafuriko ni ya kitaifa na ni jangwa ambayo lazima sisi wote tuishikilie. Kwa hivyo nakuomba Mzee Atwoli kama katibu mkuu, na huyu ni mfanyikazi wako namba 1 Nairobi, muombee nafasi, apewe nafasi yake afanye kazi.